Yes, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV bana, kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera akiwepo GR Brand bana. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea hii Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Leo mbele ya screen ya Mbavu TV tumekuletea bimdada mmoja, ukimwangalia ni bimdada mrembo sana, anaitwa Sabrina. Tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo. Labda ulikuwa na ile kitu kidogo ambacho ulikuwa unafahamu kuhusiana naye katika siku hizi mbili tatu hapo, utakwenda kukifahamu, na kama hauna kitu ambacho tunakifahamu leo, utakwenda kupata story fupi kufuatana na Sabrina. Unakuwaje dada?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa sana?
Namna
Kuna nini? Labda siku ya leo unaonaje vile?
Siku ya leo iko poa.
Lakini umependeza.
Asante.
Nani kakuremba?
Hamna.
Umejiremba mwenyewe. Na labda kwa sasa hivi hapa unaona hali ya kempo kwanza ikoje?
Hali ya kempo iko poa.
Iko poa. Eh bana, kuna vitu sasa hivi vinazidi kutrend huko mtandaoni, tukiangalia FB, Instagram, watu wanashindwa kuelewa mambo ya Sabrina pamoja na Bobo GM. Watu wanajiuliza ni nini kati ya Bobo GM na Sabrina?
Eti wanajiuliza. Mbona wanajua tu.
Wanajua kuna nini pale?
Asi ni wapenzi.
Nini wapenzi?
Eh.
Unaanza kutoka mwaka gani vile? Kwenye mahusiano?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Eh.
Labda kwa sasa hivi ni mafanikio yapi unaona kwanza kuwa na Bobo?
Ni vingi tu.
Ni vingi tu. Ungetajua mojawapo ya vitu ambavyo unavyoona kama unafanikiwa vile.
Nishakwambia ni vingi, sio lazima nianze kutaja taja.
Labda kwa hivi ambavyo ushaishi na Bobo katika siku hizi mbili tatu mkiwa kwenye mahusiano, labda Bobo umeshamuona ni kijana wa aina gani vile?
Ni kijana mzuri tu.
Nyuma na Bobo hakuwahi kuwa mwingine?
Aliwahi.
Aliwahi kuwa mwingine. Ila Bobo sasa hivi ameziba pengo.
Ameziba kabisa.
Utakuja kumuona mwingine mwanaume tofauti naye?
Hapana.
Utaishi naye. Labda ushakuwa kwenye mipango ya ndoa au vipi?
Bado, ila ikiwepo tutawaambia.
Mtatuambia.
Eh.
Ila kuna baadhi ya video bana mnaonekana mpo kimahaba zaidi. Tunaona mnafurahia penzi lenu.
Lazima tufurahie na kila mtu afahamu kuwa sisi ni wapenzi.
Ushaga kuumizwa na mtu kimapenzi?
Nishagawahi.
Mpaka kwa leo na unajifunza kitu gani kwanza kufuatana na yale maumivu uliwahi kuumizwa hapo nyuma?
Mimi nishasahau kwa sababu kuna mtu ambaye ashaziba pengo.
Ashaziba pengo kwa sasa hivi.
Eh.
Labda mara ya mwisho mlichati nini vile?
Mimi na nani?
Na Bobo.
Mbona tunachati vingi?
Mnachati vingi kama vipi vile?
Story tu.
Labda mkikutana ni moment ipi waga unakuwaga nayo? Tuambie. Si nyinyi ni wapenzi, mnatoka kimapenzi, labda ukimuona bana unakuwa unajifeel kuna baadhi ya motion fulani ukimuona mtu anakuwaga hivi.
Hamna, muda wote huwa na tabasamu maana
tabasamu. Kwa mara ya kwanza alivyokufuata kama vile kukumendea, ni kauli ipi ya kwanza alitoa kwako na ukawa umeifurahia?
Sikumbuki.
Au kumbuki? Eh bana, labda hakumbuki hata kidogo. Labda hii AKA ya Sabobo inakujaje kwanza?
Sina
maana nikiangalia ni mix kati ya Sabrina na Bobo.
Eh.
Umeipenda?
Eh, nimeipenda.
Sasa kwa nini umeamua kutoa Sabrina mpaka kuweke Sabobo?
Hiyo Sabobo si ni jina tu la juu. Jina langu Sabrina, kila mtu anajua kama mimi ni Sabrina. Kwa hiyo hilo Sabobo ni jina tu la juu tu.
Twende kwenye upande wa muziki, ndio umeacha au vipi utaendelea?
Mimi nafanya kazi.
Unafanya kazi?
Eh.
Labda ushaandaa kazi na yeye au vipi?
Tayari.
Tayari ipo?
Eh.
I see, inakuwa ni unyama zaidi. Eh bana, hapa ndo Sabrina, ila kwa sasa hivi watu wanamuita Sabobo. Ni mtu na mtu wake bana. Huyo hapa ndo anatoka kimapenzi pamoja na Bobo GM. Fanya kusubscribe channel yetu ya Mbavu TV. Uko nami mtangazaji wako Kudra Makamera ikiwepo GR Brand. Labda kati ya watu wanavyozidi kuwaona, labda tuseme hakuna vikwazo mnavyozidi kutupiwa kwa mtaani?
Vikwazo ni vingi.
Kama vipi?
Ila tushazoea tu. Kama wakituona sijui oh, amuendani. Sabrina ulimpendea nini? Yaani hauendani naye, huwezi ukatoka na mtu kama yule. Mimi yote naona tu sawa. Wao hawawezi wakanichagulia mtu wa kutoka naye. Mimi ndo nimempenda. Ndio hivyo na nimeamua kuishi naye.
Unaishi naye kimapenzi.
Eh.
Wanasema kwamba kuna watu wanasema kwamba uendani naye. Ai bana. Sasa labda pale ambapo wanaposema uendani naye, Ni kitu gani labda wanaona huyu jamaa mbona kama ndani, huyu sister mbona kama ndani na yule, ni kitu gani ambacho unaona kama wanazidi kuona wao ndani naye?
Mimi sijui, ila wanazungumzia tu hivyo siendani naye. Sasa mimi nashindwa kuelewa siendani naye kwa kipi?
Ila ndio ushapenda.
Eh.
Umeridhia kuwa naye?
Nimeridhika.
Labda mkija kubahatika kupata mtoto, mtoto wake wa kwanza utamuita nani?
Ah, sijajua.
Hujajua, ni mipango ya Mungu eh?
Eh.
Mambo mengine tumwachie Mungu. Eh bana, neno moja basi kwa TV yetu hapa.
Ah, mimi sina vingi vya kusema. Wale wote ambao hawajawahi kufuatilia TV wazidi kuisogelea ili wapate vitu bora na wajue vingi kupitia TV. So inatuletea vitu vingi ambavyo vingine tunavijua, vingine hatuvijui, kwa wazidi kufuatilia tu. Mimi nawapenda wote wanaonitazama na ninawakubali.
Neno moja kwa wale wa Mbeya wanaozidi kukutupia maneno kwamba wewe ndani na nani na Bobo.
Yaani kuhusu hao wa Mbeya wataishia tu kusema hivyo kwa sababu mimi yani maneno yao yanapita huku yanaingilia kwa yani hayanipeleki popote kwa sababu mimi nishapenda. Watajijua wenyewe, waseme watakachosema, ndio hivyo tunaishi zetu tu. Wazidi maana hatukuwaita na hatukuwaita watutazame. Wa shobo zao tu.
Waonyeshe ni gisi gani Bobo amekaa moyoni mwako mpaka kwa sasa hivi hawezi akatoka.
Wenyewe wanaona.
Wenyewe wanaona.
Yani wanaona tu na ndio maana wanazidi kuongea hivyo, wanaona.
Na watazidi kuona mambo mengi.
Watazidi sana. Yani ndio kwanza tumeanza.
Ndio kwanza limeanza.
Eh.
Eh bana, huyo ndo Sabrina, ila kwa sasa hivi ndo Sabobo. Fanya eh bana, labda pengine una siku hizi mbili utasainiwa Kirui au vipi?
Hamna.
Kwa sababu gani?
Mimi sio msanii wa kule na mimi sina kazi zangu ambazo nafanya.
Utakuwa ukifanya kazi kama Sabrina kivyako tu peke yako.
Eh.
Ila kuingia Kirui au hapo ni no.
Hapana.
Hauna ndoto ya kufika Kirui?
Sina, mi pale ni ile ni kama tu familia, ila kuwa pale kikazi hapana.
Nyuma na Bobo. Hakuna mwingine msanii ambaye unapendelea sana kusikia ngoma zake?
Hakuna.
Hakuna. Asante sana. Bana, fanya kusubscribe channel yetu ambayo utafuta kumetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra, makamera ikiwa GR Brand, niseme kwamba tumeishia hapo kwa leo.